Yes, another week tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Of course, tuko powered na Coca-Cola kama kawaida, onja msimuko wa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago right here.
Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby, I miss you so much guys. I'm back kama kawaida, au sio? Lakini mchango mzima kumbuka kwamba ni tatu mzuka. Watu bado wanazidi kujishindia maelfu mamilioni ya fedha kwa kucheza tu tatu mzuka. Kumbuka kwamba ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye
Kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo, basi unachagua kulipa bill na moja kwa moja unaweka namba yako ya kumbukumbu ambayo ni 555111, alafu unakwenda kuchagua zile namba zako tatu za bahati 464, unaandika EATV, alafu unazituma tayari pamoja na shilingi 500. Of course unaweza kusoma pia na kiasi chochote cha pesa katikati ya shilingi 500 na shilingi 30,000. Play and win, cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Katika zile stories zetu kubwa ni pamoja na Bushoke anafunguka juu ya kugombana na Q Chief.
Sometimes tunaweza tukatofautiana, lakini hatujawahi kutofautiana vile.
Manfongo pia anakabiliwa na makosa makubwa, of course kuiba beat ya msanii mwenzake, namzungumzia Sholo Mwamba, pamoja na kusample rekodi ya Baraka Mwinshehe.
Asiogope kufuatilia hatimiliki kwa sababu muziki wetu tunasajili BASATA na kila BASATA anatuelewa.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, stories zote hizo zinazoendelea kwa karibu na sisi kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, story inatoka humu ndani kwetu, right?
Yes, hichi ni kichekesho katika show ya 5 Select. Inaboa sana pale ambapo unaangalia kitu ambacho unakipenda kwenye TV, alafu mtu mwingine anakuja anapita pale anafanya mambo yake as if kwamba hakuoni kama wewe unaangalia TV, oh yeah?
Yes, enjoy hiyo kutoka 5 Select ya EastAfricaTV.
Chagua moja, kulala au 5 select.
5 select.
1, 2, 3, 4, 5.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako. Pia shout out sana kwao Coca-Cola. Hakikisha ukiwa unaangalia ENEWZ au kuna Coca-Cola yako pembeni. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Leo tuko na msanii wa Kisingeli nchini Tanzania ambapo wiki moja tu iliyopita nyuma ameweza kutoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Lau
Nafasi. Rekodi yake inaitwa Lau Nafasi, na tayari of course Manfongo ameingia kwenye matatizo makubwa.
sana.
Wanasema kwamba ana makosa matatu katika hiyo rekodi tu.
Oh my God.
Umeshanielewa? La kwanza kabisa ni kwamba amesample wimbo wa marehemu Baraka Mwinshehe na ametumia hiyo sample kutoka kwenye wimbo wa Mbaraka Lau Nafasi, akaitumia pia kwenye rekodi yake hiyo hiyo na akaipa jina hilo hilo.
La Lau Nafasi.
Umeona bana, so watoto wa Mbaraka Mwinshehe wamemtafuta Manfongo na kumfahamisha kwamba tumesikia ulichokifanya na tuko tayari kuchukulia hatua za kisheria.
Oh my God.
Of course huwezi kusample bila kuclear hiyo sample, na ni kuzungumza na watu fulani na kusign karatasi fulani na kulipa kiasi fulani cha pesa ili uweze kuclear hiyo sample na kuitumia.
Yes.
Jambo lingine ambalo inasemekana Manfongo amelifanya ni kwamba huo mdundo ambao umeutumia ni mdundo ambao uliibwa na watu fulani ambao ni wasaidizi wa Mesen Selekta kutoka kwenye studio za Fatalities.
Na sio kwamba ameiba na.
No, yeye ametumia mdundo ambao hakuwa na haki ya kuutumia.
Ah, okay.
Umeshaelewa, kwa sababu tayari ulikuwa ni kazi ya wizi ile imeibwa kutoka kwa Mesen Selekta, akaja akapewa yeye. So akautumia, akatumia pia huo mdundo. Taarifa pia kashafikishiwa kwamba mzee, huo mdundo sio wa kwako. Lakini kitu kingine ni kuhusiana na verse ya kwanza ya wimbo wa Lau Nafasi ya Manfongo. Hiyo verse ya kwanza sio yake, ni ya msanii ambaye one time alishaikuwaga chawa wake. Ashakuwa mshikaji ambao anasafiri naye, anamsaidia kubeba mabegi na issue zingine kama hizo.
Ile nyuma nyuma nini?
Mwisho wa siku washikaji kama hao pia huwa wanataka kuimba, so wakianza kuimba wanaandika mziki wao, na mwisho wa siku na mambo kama haya yanatokea.
Na sometimes wanawasikilizisha hawa wasanii, bwana mimi kuna kitu hichi hapa, sasa kuta msanii anapenda alafu the end of the day anaiba na yeye.
So that's what happened, kitu ambacho kimetokea. Manfongo akachukua verse ya chawa wake kaitumia kwenye ngoma yake mpya.
Kaitu.
Makosa matatu hayo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulimfikishia hayo makosa Manfongo, naye amezungumza.
Baraka Mwinshehe watoto wake wamenipigia simu, anataka kwamba tufuatilie hatimiliki ile pale mziki. Kwa hiyo hata kama kuna mtu yote mwingine anaona kama mimi nimemuibia mziki wake, asiogope kufuatilia hatimiliki kwa sababu mziki wetu tunasajili BASATA na kila BASATA anatuelewa. Kwa kama msanii akikiuka na miko, basi BASATA anafuatilia. Kama ukiwa unaongea ongea, mimi najua ni bla bla tu hizo ambazo watu wanaotafuta kiki kutoka kutumia mgongo wa Manifongo. Na nimekaa kimya mwaka mzima, nilikopo nafikiria nakuja vipi mwaka huu. Kwa ina maana naona ni kama changamoto katika mziki wangu. Wengi watakuja, utasikia ngoma imeibiwa, huyu mwingine atasema imeibiwa biti, huyu si nini. Lakini kama mkijua kwamba mti wenye matunda siku zote ndio upigwa mawe.
Ya, hivyo tu.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, mwezio naumia.
Huo mdundo ambao unasemekana ni wa nani? Sholo nani? Sholo. Sholo.
Idundo tena Sholo tena.
Bwana, imekuwaje? Au taarifa ya mdundo zikoje?
Mimi kuna siku nilitoka, tulikopo tunaenda kupiga mziki Kigamboni. Tulikopo mimi, Chale Mapesa pamoja na mdogo mmoja anaitwa Lidi Starboy. Katoa nyimbo yake inaitwa Kikia Msimu, naye yupo katika kampuni ya Makers Team. Tulitoka tukaenda kupiga show iliandaliwa na Blaza Kim wa East Africa, show ilikopo ya East Africa, ilikopo Kigamboni. Tumekwenda Kigamboni, tumepiga show. Baada ya kupiga show, DJ Tito ambaye ndo DJ wa Sholo Mwamba alikuwepo yeye, amegombana na Sholo Mwamba, sio amepishana kauli. Kwa tulivyokutana kule akasema Manifongo biti hapa fanyia kazi.
Bwana,
Ya, sasa mimi nilivyokutana biti nikasema sasa mimi nitaiacha vipi?
biti unataka kuniambia amekupa DJ Tito?
Biti kaniga DJ Tito.
Alikupa Tito biti ile?
Amenipa Tito, alikuwepo Chale Mapesa pamoja na nani Alidi Starboy. Ndio tukopote katika show moja, katika show alioandaa Mkubwa Kimu ya East Africa kabisa Kigamboni. Kwani duo amesahau ile show?
Unataka kutuambia Tito amezunguka mbuyu?
Kipindi kile alikuwa kagombana na MC wake. Kwa hiyo na maana hata kuja kutoka hii programu ikafikichu fikichu, mimi sijaelewa sababu mimi nimekabidhiwa mzigo Manifongo fanya, na mwewe unajua mimi kwa meseni siingia sasa hivi.
Hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi Shakira, mwezio naumia.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na tumetoka kumsikiliza mtu mzima Manifongo na bado tunaendelea na mastori ya town. Na leo bwana tuko na mtu mzima Bushoke, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava wa kitambo hicho ambao aliwahi kufanya vizuri sana na sasa hivi ametoka na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Goma la Ukae.
Yes, nimeshtuka kidogo kuisikia hii ngoma Goma Lokai kutoka na video kutoka. Nilitegemea kusikia kolabo ya Q Chief na Bushoke ambayo of course ni kolabo iliyorekodiwa ilikuwa ni mwaka 2015 na producer Man Water pale Combination Sounds. So baadaye naona tena Bushoke amekuja kutoa rekodi as a solo artist badala ya ile kolabo yake na Q Chief. Kwa nini?
Mimi na Chila wala sio kwamba mafahali wawili, mafahali hao wanakaa zizi moja fresh. Mimi na Chila mara nyingi watu wanatuona pamoja, tuna share ideas, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu yuko tofauti, hajafanana kama hata mapacha wako tofauti. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukatofautiana, lakini hatujawahi kutofautiana vile. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, yani tupo karibu. Hata huko kutofautiana sitafuti, yani sema sometimes unaweza mtu ukaamka vibaya, labda mimi siko kwenye mood mzuri, labda nimeamka nimenuna au yeye kaamka kanuna siku hiyo. Kwa hiyo ni vitu hivyo, lakini kugombana hatujawahi. Na hiyo project tulifanya kwa mapenzi na sio project ya kwanza, tushafanya ya kwanza hatujaitoa. Tunakuwa very careful kwamba mimi na Chila tunapoona kwamba tuna release kitu lazima kitu kiwe kikubwa. Kwa hiyo ngoma tuliifanya na ni nzuri, inaitwa Niache Kidogo. Sema Chila naye alikuwa busy kipindi tunataka kufanya video akawa amesafiri. Lakini ngoma ipo, na uzuri wa mimi na Chila tunafanya nyimbo ambazo hazichachi, yani nyimbo ipo. Kwa maana hiyo siku yote hata iwe mwaka wote tunasema bwana hii ngoma mje tuchukue tuifanyie, watu watasema ni ngoma mpya. Yeah, hatujawahi gombana. Hatujawahi gombana, sikumbuki yani hata yeye mwenyewe ukimwambia hicho kitu atakwambia hatujawahi gombana. Hatujawahi yani, na watu wengi watashangaa Chila. Watu wengi atasema watu wengi huwa wanazinguana naye, lakini mimi hatujawahi. Ananiheshimu na namheshimu sana, na najitahidi kwamba tusivunjiane heshima kwa sababu mwanamuziki ambaye namkubali. Najitahidi tugombanie nini, japo binadamu wanaweza kugombana, lakini najitahidi tusigombane, hata tugombana tuweze kuyamaliza kwa sababu ni rafiki yangu na ni mwanamuziki mwenzangu. Yeah.
Usahau kupika kushindia mishedo, nipe goma la ukae mpaka watu wapagawe, lete goma la ukae mpaka watu washangae.
Bana sana sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao ametupa onje ya msimu kwa Coca-Cola pote pale ulipo, on your hustle, ukamatiki na wala ushikiki when you balling, when you rolling with Coca-Cola kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tunashukuru sana kwa mashavu ambao ametupa, lakini kama kawaida anza mwaka 2018 with a big bang, tengeneza mkwanja uwezavyo kupitia Tatu Mzuka. Cha kufanya unaenda moja kwa moja kwenye simu, kama unatumia Vodacom unachagua kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo unachagua kulipa bill na kuweka namba yako kumbukumbu ambayo ni 555111 na kwenda kuchagua namba zao tatu za bahati 464 bila kuacha nafasi.
Lipa Bell.
Unaandika EATV na kwenda kuchagua of course kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo kwenye Tatu Mzuka, kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30.
TV
Nafasi ni ya kwako. Unaposhinda wewe Tatu Mzuka, Tanzania pia nayo inashinda.
inashinda.
Unaposhinda Tatu Mzuka unaweza kulipa kodi, unalipa madeni kama unadaiwa na Davido.
Aha. Unaona video.
Mbona bana issue zingine kama hizo. So cheza Tatu Mzuka na ushinde. Asante sana kutazama show. Shuji's back. Mbona bana Susie's back, man.
She's back. She's right now. She's really seriously.
Susie's back kwenye E News. So endelea kumfuata, yuko Instagram.
Yeah. Natumia Susan Bernard TZ. Unacheka. I know.
Anatumia Susan Bena TZ. Mimi natumia Sam Misago bana.
Ehe.
Sana sana kwa kutazama show, zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye screen yako muda huu.
Oi, my people, love ni nini kama sio Hala 5? Sanuka hivyo. Wiki inaanza hivi. Beautiful girl Precious Magnus kutoka Katavi, Hala 5 kwa mama, baba yake na bibi na babu yake. Anasema anawapenda hadi kizunguzungu. Ikiwa zamu ya Johnson, anasema Hala 5 kwa baba yake na kila anayeangalia E-News. Hala 5. Tokea boda la Namanga, anasomeka mwanetu mwingine Badio. Anazigusa tano zake kwa wanawe Yuda from Tanga na Violet na Dines, na mwisho kwa wanawe wote wa Msufini High School. Kaz kwisha. Mpango ni kututumia foto zako kali za Hala 5. Tuchekiane tu kwa namba hiyo hapo kwenye skrini yako, halafu itakuwa siku haishi bila Afrika Mashariki kukukodolea wewe kwenye Hala 5. Jamal the point 5.